Karibu katika sehemu ya tano na ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya nne, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Tulipokuwa tumeshuhudia katika episode ya nne ni mara baada ya kushuhudia Mwamba Iso akiwa ameweka wazi mambo kwamba makamu wa rais ndio aliyeweza kuhusika kumuua rais wa kampuni. Baada ya makamu wa rais kuyasikia maneno yale ya Iso, moja kwa moja akanatoka pale na kuelekea ofisini kwake. Lakini kumbuka kwamba ndani ya ofisi yake tayari kulikuwa kuna wapelelezi wawili ambao walikuwa wametumwa na Iso, lengo ni kupeleleza kila kitu kinachoendelea kule ndani ikiwemo kupata ushahidi. Na kwa kuwa makamu wa rais alikuwa akielekea ofisini kwake, hii ikawa ni hatari zaidi kwa wale wapelelezi wawili walio ndani ya kile chumba. Basi Mwamba Iso moja kwa moja akatumia kibeti chake kutishia moto katika eneo hili ili maji yaanze kutiririka katika jengo zima. Upande wa pili wakafanikiwa kulikuta lile faili, lakini makamu wa rais naye alikuwa anatimba katika ofisi yake mida si mirefu. Sasa kwa kuwa makamu wa rais huwa anaga CCTV kamera katika chumba chake, anajijua kabisa kwamba yeye ni mtu wa magendo, basi akawa anaulizia, jamani, kuna mtu yoyote aliyeweza kuingia katika chumba changu? Kwa sababu alishtukia kana kwamba kuna vitu havikupangwa vizuri. Lakini kumbe waliomwibia faili hawakupo mbali, hakuwa ni mwingine bali ni bidada Yusuf pamoja na rafiki yake anafahamika kama Jackie. Hawa walikuwa katika maeneo ya mabafu wamejificha. Mzee alipokuwa anaingia bafuni wakajificha juu kabisa katika dari, na baadaye alipokuwa ametoka moja kwa moja akawa ameondoka na kutoroka kabisa katika maeneo hayo ya ofisi. Walipofika katika chumba cha siri wakaanza kukagua ile faili walikuwa wamefanikiwa kuliiba katika kile chumba cha makamu wa rais, lakini walipokwenda kutazama wakagundua kwamba ni faili ambalo linaweza kumpa kibali makamu wa rais kuja kuwa rais katika kampuni. Makamu wa rais alishtukia kwamba kuna mtu huenda yuko nyuma ya pazia juu ya upelelezi unaofanyika nyuma yake, akawa amemwagiza mtu mmoja anafahamika kama YJ, yule jambazi. Hasa kwa kuwa YJ alikuwa na ile simu ya President Kim, kwa ile simu ikawa inatumika kutoa taarifa ni wapi alipokuwa anaelekea. Katika kufuatilia ni wapi ambapo YJ alikuwa akielekea, walikuja kugundua kwamba alikuwa anaelekea katika eneo la hospitali, na huko waliweza kugundua kwamba alikuwa amelala kwenye kitanda, hakuwa mwingine bali ni President Kim. Wakawasha gari haraka sana kuelekea kwa President Kim, lakini walipokuwa wamefika tu wakawa wanazuiliwa na kuambiwa kwamba hawaruhusiwi kabisa kuingia ndani. Ndani ya dakika hizo hizo, kumbe President Kim alikuwa anahamishwa kutokea wodi moja kuelekea wodi nyingine, na wao walipoweza kufanikiwa kushinda walinzi wakawa wanaingia katika ile wodi, na bahati mbaya hawakuweza kabisa kumuona. Wakimbia haraka sana nje, lakini wakagundua kwamba President alikuwa akipakiwa katika ambulance na kupelekwa katika eneo jingine tofauti. Basi wakachukua gari yao na kuanza kuifukuzia ile ambulance. Mwisho kabisa katika mkimbizano wa huku na kule wakafanikiwa kuikuta ile ambulance, lakini walipofungua mwili na wakagundua kwamba hakuwa mwili wa President Kim. Walichoweza kukiuta ni kitu kimoja tu, ni ile simu ya President Kim katika upande wa siti ya dereva, na hapa wakagundua kwamba walikuwa wameingizwa mjini. Asa ambulance original kabisa ilikuwa imembeba President Kim ndio ilikuwa inatoka wakati huu ikampeleka katika eneo jingine tofauti. Waliporudi tu katika kikao wakaanza kujadiliana masuala fulani fulani hivi na kusema kwamba kwa nini wameweza kuniacha hai, alikuwa akiuliza President Kim, lakini bidada Yusu akasema kwamba huenda una manufaa kwao ukiwa hai. Lakini baadaye ikaja kugundulika kwamba Iso akasema kwamba ninahisi kwamba kuna ile programu ambayo imetengenezwa ya kuendesha magari pasipo dereva, labda ile program kwa sababu ina udhaifu, wanategemea wewe ukiwa hai utakwenda kutoa uvumbuzi. Kwa lugha nyepesi, hawataki kukuua kwa sababu wanajua hisa kuna deni kubwa sana katika mifumo yao ya kiprogram, ni vyema ukaja kuifix wewe mwenyewe kisha wakuue. Na kwa bahati mbaya sana hata lile faili iliyokuwa linatumika kutengenezea yale magari ilikuwa ni faili ambayo inahifadhiwa katika ofisi ya rais peke yake, lakini imetokea tu kwa sasa hivi liko katika mikono ya makamu wa rais. President Kim akawa anajiuliza sana na kusema kwamba kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa akimwamini sana katika kulitunza lile faili ni yule madam ambaye kwa sasa hivi anaisimamia kampuni nzima. Sasa inakuwaje kuwaje? Na huyu madam alikuwa hataki kabisa hata ile faili iliweze kutoa katika mikono ya makamu ya rais. Bila shaka yote upatikanaji wa lile faili ni kwamba ulitumika katika njia ya wizi, na aliyekuwa ametumika kuliiba lile faili hakuwa mwingine bali ni yule Chiala ambaye amekwenda kupoteza maisha siku za hivi karibuni mara baada ya kuitaka kuitoa siri kwa Mwamba Hiso. Sasa kuna yule madam ambaye anasimamia masuala yote ya kampuni. Kumbuka kwamba mwanzoni kabisa nilikuonesha na nikakwambia kwamba huyu sasa hivi ndo anawajibika kusimamia mambo yote kwa sababu ana share nyingi katika kampuni. Ajabu ni kwamba yule madam amekwenda hospitalini na kwenda kumhamisha mama yake na bidada Yusu, kisha akawa anataka kuongea na Yusu. Dada Yusu anafika hospitalini, alikuwa amechanganyikiwa sana kugundua kwamba mama yake alikuwa hayupo. Lakini kwa bahati iliyo njema akakutana na yule mtu ambaye anamdaigi sana madeni. Wakati mwingi sana huyu jamaa anashindaga maeneo ya hospitalini akimsubiria bidada atimbe katika maeneo haya, lengo aweze kumkaba kumdai madeni yote ambayo alikuwa akimlipia mamake kuweza kutibiwa. Bidada Yusu alihisi moja kwa moja ni huyu mwamba ndiye anahusika katika kumteka mama yake, lakini ajabu ni kwamba jamaa akasema kwamba mimi sihusiki katika kitu chochote kile, lakini katika kitanda cha mama yako nilikuwa nimewekaga tracker kuhakikisha kwamba atoki kabisa katika maeneo haya. Kwa hiyo ile tracking device niliyokuwa nimeiweka itakwenda kutusaidia kujua wapi mama yako alipoelekea. Kabisa baada ya kumtafuta mama yake kwa muda mrefu akawa amefanikiwa kumkuta ghorofa ya juu kabisa, kutokea ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya 20. Baadhi ya wafanyakazi walipopata taarifa kwamba dada mama yake alikuwa ametoweka, basi wakawa wamekuja kumtazama, lakini ajabu ni kwamba hata mama yake na Mwamba Iso alikuwa amekuja naye katika maeneo haya akiwa ameambatana na mume wake. Dada Yusu hakuamini kabisa macho yake kuona kwamba kwa mara ya kwanza katika maisha kutokea mama yake alipoletwa hospitalini, watu wa kwanza kuja kumtembelea hawakuwa wengine bali ni wazazi wa Mwamba Iso. E bwana, ukweli wote nyuma ya pazia, kwa nini President Kim alibadilika na kuwa simu uko hivi? Ile siku President Kim anaendesha gari yake kurudi nyumbani, kwa bahati mbaya sana alikutana na lori mbele yake ambayo ilikwenda kusimama, kisha akawa ameamuliwa kushuka, na baada ya kushuka akatokea yule YJ na kumwambia kwamba anataka uambatane na mimi. Lakini ule ule wakati wakajitokeza watu waliokuwa wamevalia nguo nyeusi. Kitu hichi kikawa kimemtisha sana President Kim, akawa amekimbilia katika maeneo ya mapoli. Gari yake ikawa imechukuliwa na kuhifadhiwa katika ile truck ambayo ilikuwa imekuja pale, ilikuwa imeletwa na Mwamba YJ. Kisha Mwamba akawa anajaribu sana kupiga simu yake, lakini kwa bahati mbaya hakukuwa kabisa na mtandao. Hakuwa mwingine bali ni President Kim. Yule muuaji Jakai akawa ametimba katika maeneo yale na kuweza kumshambulia sana Mheshimiwa Rais, lakini bahati mbaya Mheshimiwa Rais akawa ameangukia katika eneo la jiwe na kutirika damu nyingi sana. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba kutokea wakati ule President Kim alipokuwa amepelekwa hospitalini, watu walikuwa wakifahamu mchongo huu alikuwa ni makamu wa rais pamoja na huyu Amira bidada ambaye anasimamia kampuni kwa sasa. Siku ya leo alipigiwa simu na daktari na kuambiwa kwamba kama mtu anaendelea kulala katika kitanda pasipo kuamka kwa muda mrefu, na chances za kuweza kurudi duniani zinakuwa ni ngumu sana. Nataka nitoe hii oxygen ili aweze kufa kabisa. Lakini bidada Omira akasema kwamba wasitoe hivyo haraka sana, kwa sababu huyo jamaa atakapoamka tu atakwenda kuwapa siri ya kuweza kucontrol magari haya yasiyokuwa na mtu. Bado tunagundua kwamba Omira kumbe naye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika katika mchongo wa kuweza kumteketeza president. Hii ndio sababu ya mamake na Yosu kuweza kuhamisha katika ile wadi na huyu mwanamke anayefahamika kama Omiro, kwa sababu alitaka kumtumia bidada Yosu kuweza kuipata formula muhimu kabisa. Mchongo wake uliposhindikana, moja kwa moja akamfuata Isona kumwambia kwamba nipo tayari kubadilishana na wewe maisha ya president pamoja na ile formula muhimu ya kuweza kukamilisha mpango wetu wa kutengeneza magari yasiyokuwa na binadamu ndani. Kaamua kuidhihirisha kala yake wazi kabisa, yani rangi yake sasa kaamua kuiweka wazi na kuonesha kabisa kwamba yeye ndo anahusika katika kumteka president, ila anachotaka ni ule mfumo uweze kukamilika tu wa kuendesha magari yasiyokuwa na dereva. So aliposikia mpango huo akasema kwamba anahitaji muda kidogo wa kuweza kufikiria. Basi bana akawa amepewa muda, lakini katika harakati za kuendelea kufikiria alipata muda wa kuweza kudiscuss na huyu President Kim. Lakini President Kim akasema kwamba jambo hilo ni hatari sana, hata atakapokuwa amekabidhi mwili wangu bado watataka kuja kuniua siku za mbeleni. Wakishapata tu hiyo formula watataka kuniua na itakuwa ni rahisi wao kuweza kunipata. Bila shaka kuna vitu watakuwa wamenipandikizia katika mwili wangu kama tracking device. Kubaliana yao ilikuwa ni kwamba jambo hili wanatakiwa kukabidhiwa polisi. Basi moja kwa moja mwisho wa siku akawa ametimba katika kituo cha polisi na kutoa ripoti kamili. Lakini maafande walipokuwa wamefika katika lile eneo ambalo linaaminika kwamba mwili utakuwa umehifadhiwa, kwa bahati mbaya polisi hawakuweza kabisa kuukuta. Dakika 5 baadaye wakajitokeza watekaji wakawa wamemteka Mwamba Iso pamoja na huyu bidada ambaye anafahamika kama Yusuf. Baada ya kuwa mateka wa YJ, moja kwa moja akaamua tukabidhisha mfumo na kuweza kupatiwa President Kim. Mwamba YJ akiwa anaingia katika mifumo ya kompyuta kwenda kuhakiki, je, ni mfumo sahihi waliokuwa wamekabidhiwa? Ni kweli kabisa alikuja kugundua kwamba ule ulikuwa ni mfumo sahihi, lakini upande wa nje huko alikuwa akihangaika kumpakia president, lengo ni kuweza kumsafirisha kutokea katika eneo hili. Bidada akiwa ndani ya gari, Mwamba akiwa anasubiria kuingia Haiso, kwa bahati mbaya akawa amenyoshewa bunduki na kuambiwa kwamba kama ukiendesha gari hiyo na kutoka katika eneo hili basi nakwenda kumuua Haiso. Lakini President Kim akasema kwamba hawana muda wa kupoteza zaidi ya kuondoka katika eneo hili. Bidada akajiongeza na kurudisha gari nyuma, kisha akawa amemgonga huyu jamaa ambaye anafahamika kama YJ. Baada ya hapo Mwamba akawa amepanda gari na moja kwa moja akawa anaondoka. Na kitu kibaya ambacho walikuwa wamekifanya ni kwamba wakavunja kabisa ule mfumo mzima ambao ulikuwa unaendesha ile kampuni, kwa maana katika mitambo ile ambayo walikuwa wakitegemea sana na wakipigania, basi wao waliotega vilipuzi na kwenda kuilipua sehemu yote. Ile sehemu ya mitambo tu ilipoweza kulipuka, mawasiliano yakawa yamekata kabisa, na hapa President Kim akawa hasikiki kabisa katika simu. Hapa ndio Mwamba Iso akaja kugundua kwamba walikuwa wakiwasiliana na mfumo ambao President Kim alikuwa ameutengeneza, bali hakuwa roho yake ambayo ilikuwa imeingia ndani ya ile simu. Kumbe ile siku ambayo President alikuwa akifukuziwa kabla ya kuanguka, mfumo ule tayari alikuwa ameweka kwenye simu yake, kwa akauseti kwamba huu mfumo utakwenda kufanya kazi, na huu mfumo bana unafanya kazi kama vile ambavyo akili yako ungetegemewa kuweza kufanya kazi. Mwamba Iso hakuamini kabisa kwamba muda wote huu aliokuwa anazidi kuendeshwa ni kwamba alikuwa anaendeshwa na mifumo ya kikompyuta kwa maana ya AI. Mwamba Iso akapambana sana na kurudisha tena ule mfumo katika simu. Kisha hatua hii akasema kwamba najua kwamba wewe ni program maalum uliotengenezwa na sio kabisa Director Kim. Mfumo ukajibu kwa kusema kwamba asante kwa kutambua jambo hilo, unaendeshwa na mfumo maalum unaoweza kurecognize ama kugundua akili ya mtu kutokana na mawasiliano ya muda mrefu anayokuwa anayafanya. Basi mimi kama mfumo naweza nikabadili nafasi yake na kuendesha kila kitu kama alivyokuwa anatarajia yeye kuweza kukiendesha kutokana na ile historia ya mawasiliano yake na namna ambavyo anafanyaga mambo yake. Akauambia mfumo kwamba nataka muhifadhi taarifa zote za President Kim na msiruhusu kabisa mtu yeyote kuweza kuzipata kuanzia leo. Mfumo ukawa umeloki na kuiseti tarehe ya leo. Hasa kwa sababu bidada Yusuf pamoja na Mwamba Iso walikuwa na ushahidi wa yule unaomuonesha Mwamba wa YJ alipokuwa anakwenda kumuua yule ambaye alikuwa ni HR wa kampuni, wakampeleka polisi. Lakini yeye akasema kwamba nilifanya yale yote kwa kushinikizwa na yule mwamba ambaye ni makamu wa rais katika kampuni. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba alikuwaga mwaminifu sana kiasi ambacho hakuweza kabisa kumsaliti yule mwanamama ambaye anafahamika kama Umile, kwa sababu naye alikuwa akimtuma pia katika masuala haya, lakini akasema kwamba alikuwa akimtuma ni yule vice president. Kwa hiyo mwanamama akapata jina kubwa sana na kuonekana kwamba ni mwaminifu zaidi katika kampuni. Na siku ya leo alikuwa ameita waandishi wa habari na lengo ni kulitambulisha gari ambalo lina uwezo wa kujiendesha lenyewe. Lakini Mwamba Iso akasema kwamba ili tuweze kukuamini unatakiwa kuwa dereva wa kwanza kabisa kuingia ndani ya hiyo gari ambayo inajiendesha bila dereva. Sasa kwa sababu yeye anaiamini programu yake, ikabidi kuingia tu ndani ya hiyo gari. Basi gari ikaanza kupiga luti katika mitaa, huku watu wote wakitazama tukio hilo zima katika maskrini yao wakiwa hawaamini kabisa teknolojia hii ambayo gari inaweza kujiendesha yenyewe na kutumia akili ya kila kitu. Kitu ambacho walikuwa wakijui ni kwamba mfumo wa President Kim katika simu ulikuwa tayari umeshaihaki gari hii, kwa hiyo una uwezo wa kuingilia gari hii na kuiendesha vile unavyotaka. Mwamba akiwa ndani ya gari akamwambia bidada na kumwambia kwamba najua kwamba unahusika katika mauaji ya President Kim, kwa hiyo unatakiwa kukiri mbele za watu na kueleza ukweli wako mzima, La sivyo hii gari itakwenda kuanguka chini na itakwenda kupasuka na sisi. Lakini bado mwanamama alikopo ni mgumu sana kuweza kutoa ushahidi wala kutaka kuzungumza kitu chochote na wananchi. Basi bana, wakawa wamefungua ushahidi wote na kuweza kuutuma katika mitandao ukimuonesha akiwa anamteka President Kim na kuweza kumhifadhi katika eneo la hospitali. Akamuuliza Iso, ni nani ambaye yuko nyuma ya jambo hili ambaye ana pesa kiasi hicho cha kuweza kuiteka akili yako? Akasema hakuna mwingine bali ni President Kim. Mwanamama akasema ni ujinga gani unaozungumza? Kabla hata mwamba kuweza kujibu kitu chochote kile, wakawa wamejitokeza polisi mbele yao, na hapa wakawa wanamtaka Umile aweze kutoka nje ya gari moja kwa moja aweze kukamatwa. Lakini mwanamama akaingia ndani ile gari na kuiseti na kuiambia kwamba impeleke katika eneo fulani vila asili sana. Lakini gari ikawaka, ni kweli kabisa ikawa imemtii, kaondoka katika maeneo hayo na kumpeleka katika kituo kikuu cha polisi mbele ya waandishi wa habari wakiwa wengi sana. Huo ndio ukawa mwisho kabisa wa mwanamama ambaye anafahamika kama Umile. Bana we, taarifa zikasambaa katika mitandao ya kijamii na hisa zikashuka sana katika ile kampuni. Makamu wa rais alikuwa akitazama jambo hili kwa huzuni sana huko nyumbani kwake. Mwandishi wa habari alikuwa akiripoti tukio hili akasema kwamba kampuni imefilisika, almanusura haiwezi hata kufilisiwa na benki. Kitu ambacho watu walikuwa hawajui ni kwamba Vice President alikuwa akipenda sana hii kampuni, ila kitu kibaya ni kwamba alikuwa na tamaa ya kuja kuwa na madaraka ya juu sana, yakiwemo yale ya kuiongoza kampuni kama rais. Sasa kuyaona haya aliumia kweli kweli, na mwisho wa siku akajitupa katika bahari. Baada ya wabaya wote walikuwa wakizunguka ile kampuni kuweza kupoteza kabisa uhalisia wao katika dunia yetu, President Kim akasema kwamba sina sababu ya kuendelea kudanganya, nataka nifute kabisa hii application, haina maana tena katika maisha. Lakini mwamba akasema kwamba endelea kubakia kwanza, lakini bado mfumo ukawa umejifuta na kusema kwamba kama nitakwenda kuamka kule hospitalini basi nitaendelea na maisha yangu. Kutokana na umaarufu mkubwa sana ambao mwamba Hiso alikuwa amejitwalia kutokana na ile kupambania ile kampuni, basi moja kwa moja bana akaamua kuingia katika masuala mazima ya filamu na akawa mwigizaji mkubwa sana ndani ya nchi ya Korea, kwa sababu ndio kitu alichokuwa kikipenda katika maisha yake alipokuwa anasoma chuoni. Sawa tu na vile ambavyo tunakukumbusha PVP Media Max kwamba kama una kipaji cha kuigiza ni vyema ukatutafuta kupitia nambari ya simu unaweza kuiona chini ya skrini yako, ukapatiwa fomu na kuijaza, kisha ukaanza kutimiza ndoto zako katika upande wa kuigiza. Lakini tumefungua dirisha pia kwa watu wa mikoani, ni muhimu ukajiunga ndani ya grupu letu la WhatsApp. Utakuwa na uwezo wa kufuatilia stories zetu ambazo zinakwenda kushutiwa, utakuwa na uwezo wa kufuatilia ratiba zinavyokwenda kufanyika na kila kitu. Lakini utakapopata nafasi ya kuja ndani ya jiji ya Dar es Salaam, tutatoa kambi kwa wale watu tu ambao watakwenda kukaa ndani ya makambi, wale wanaotokea mikoani siku za kushuti pekee. Sisi zetu zinapatikanika ndani ya jiji la Dar es Salaam, uje moja kwa moja Mlimani City, jengo la Afcon 2027 Fast Food and Takeaway, ghorofa ya kwanza kabisa. Utakwenda kupatiwa fomu yako na moja kwa moja utakwenda kujiunga. Lakini kama uko mikoani unaweza ukapatiwa fomu hii kwa njia ya mtandao. Kufikia hapo tunakuwa tunahitimisha tamthilia yetu nzuri, na nikumbushe kwamba mwisho wa tamthilia moja ndio mwanzo wa tamthilia nyingine. Kikubwa tu gusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele ili kupata kazi zetu nono zaidi ambazo zinakwenda kutoka hivi karibuni.